Na mtazamaji wa Trend TZ, kwa jinsi gari ilivyokuja mwanzoni kabisa hapa ni kwamba ni design kama magic fulani hivi. Nadhani mnamfahamu Rider, mambo yake ya magic. Kwa hiyo tunataka tujaribu tujue kama ni kweli au hii gari inatembea kweli Rider.
Gari inatembea na hapa iko tayari kwa mteja kuja kuchukua gari yake.
Sawa.
Twende tukajaribu uweze ku-approve. Kwanza hujaona unyama niliotia humo ndani.
Sijacheki humu ndani. Hebu tuzunguke ndani. Bwana mtazamaji wa Trend TZ, njoo ndani tuicheki gari ambayo Rider ameipimpu, ameiupgrade. Usikate tamaa kwamba ukafikiri labda gari yako imekufa, gari yako haitotembea tena, unaweza ukaileta hapa. Hamna haja ya
Embrace the pain. When I'm with you, that's how I do. We are gonna run the night away. Now we are one, and like you, I wanna
hapa tuko ndani ya gari, ndio kama unaona gari sasa hivi inatembea, iko safi kabisa.
Gari yoyote ile ambayo unaona iko light off, tunairudisha ili mradi engine iwe safi na gearbox safi.
Wow, bwana sio mchezo. Tumefika location fulani hivi ya Kinyamwezi. Bwana, kitu ambacho kimetokea kiukweli, gari iko bomba. Tumetoka kule ambapo ofisi za Rider zinapatikana, tumekuja mpaka huku Sinza, tumecheki jinsi inavyotembea na kitu ambacho nimenoti ni kwamba hii gari bwana, kila tunapopita watu lazima waangalie, yani watu wanageuka wanaitazama muonekano wake, rims jinsi zilivyo, kama unavyoona zimekuwa za Kinyamwezi, na gari mwanangu inatembea kama ndege. Bwana fresh. Ngoma mwanangu nimeiona mwanangu, yani iko vizuri, gari inatembea, nimekubali.
Umekubali? Nipe kasoro, nipe kasoro uliyoiona kwenye gari, usifiche, nipe kasoro yoyote ambayo umeiona kwenye gari.
Nimekubali, maneno yameisha.
Au tuanze kuikagua.
Mimi yani humu ndani kitu gani kipi ambacho umekiongezea na tofauti na jinsi gari ilivyokuja mwanzoni?
Yaani jinsi unavyoona kuanzia roof, dashboard, cover, screen hizo radio ya Android zote nimefunga mimi.
Sawa
Ya gari ilikuja tu plain kama gari linavyokuja mpya, nika design kama hivyo unavyoiona sasa hivi na muonekano huo.
sawa sawa. Kwa hiyo ukizungumzia swala zima la kuupgrade, ndo kama unavyoona ni gari inabadilika kabisa. Bwana Rider, katika swala zima sasa la kuupgrade, ukiachana na issue zima kwanza ya kuirepair, kuipiga paint color, kwanza naona imetulia sana. Hii rangi umesema kwamba ni rangi ambayo haikuja na hii gari mwanzoni. Je, hii rangi ni wewe mwenyewe ndo uliona kwamba ukiweka blue hapa itakuwa imetisha zaidi au ni yeye mwenyewe alisuggest?
Alisuggest kubadilisha rangi lakini hakujua ni rangi gani ambayo hatabadilisha. Lakini mimi nikamwambia tuweke rangi ya blue, tutakuwa tumetisha.
Sawa sawa. Na tukizungumzia issue nzima ya vitu ambavyo vimekuwa upgraded humu ndani katika swala zima labda la music, na nimeona ndani kuna screen kibao. Je, hii gari ilivyokuja ilikuwa ina zile screen na music ilikuwa vile au ni vitu ambavyo wewe mwenyewe umevi upgrade havikuwa katika gari mwanzoni?
Hapana, gari ilikuwa haina screen, imekuja haina sound ya kuanzia roof, dashboard, seat cover, pamoja na kwenye milango pembeni humu na mziki na hizo TV zote unazoziona zote nimefunga mimi. Yeah.
Sawa sawa sawa. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo yani mtu akileta tu gari, wewe mwenyewe unaweza ukajua kabisa kwamba mteja kitu gani ukifanya anaweza karidhika, au vipi?
Namshawishi vitu vizuri kama hivi vinavyopendezesha gari, kama akikubali ndio hivyo tunamfungia.
Sawa sawa. Na kitu gani labda ambacho unaona kwamba ni kitu ambacho special sana umekifanya katika hii gari au imekuwa na muonekano ambao kama kule wakati tunatembea nimeona watu walikuwa wanatazama sana, unahisi kwamba ni kitu gani ambacho ni special sana katika hii gari katika jinsi ulivyo upgrade?
Nahisi ni muonekano pimping ambayo nimeifanya katika hii gari yote ni ya kizazi kabisa. Yaani kama ukiangalia limu, nilivyo design kufanana na body, rangi ya body hivyo ndani, kwa hiyo lazima ikipita mtu lazima ageuze shingo.
Sawa sawa bwana, kubali sana bwana, umetisha sana. Nimependa rim, nimependa light ya humu ndani, screen zilivyokuwa arranged, yani kila kitu kiukweli kiko on the spot. Una neno lolote labda kuambia wateja wako?
Mimi narudia tena, ni wewe kama una gari yoyote iko light off, ili mradi iwe engine nzima na gearbox. Ukileta Rider Car Painting and Upgrade, gari yako inarudi mpya.
Naam bwana, tuko hapa na baadhi ya washikaji ambao wameona kazi ambayo amefanya Rider. Bwana, mambo vipi?
Poa, inakuwaje mzee?
Bwana gode gode, unaitwa nani?
Fresh fresh mzimbe.
Bwana gode gode, bwana, kazi unaionaje ya Rider ambayo?
Hatari hatari. Rider anatisha yani. Yaani anatisha. Sasa huyu mnyamwezi wangu mimi mwenyewe nakubali yani kazi anazofanya. Umeona bwana? Yaani nakubali na kila siku nakubali. Kwa sababu sio mara ya kwanza hii.
Mara daily, yani ni daily anafanya vitu ambavyo viko hivi.
Je, ni kazi zipi ambazo labda umeshawahi kuzishuhudia au gari zipi ameshawahi kuzibadilisha unazikubali?
Sana nyingi sana za washikaji wangu nyingi, yani kibao za kibabe.
Tulikuja wakati tumekuja kumalizia malizia baadhi ya vitu, lakini washikaji ambao waliiona hii gari kipindi imeharibika hawaamini kwa sasa hivi jinsi gari hii ilivyobadilika, yani kwa muonekano, kwa sababu mwanzoni ilivyokuwa na sasa hivi ni tofauti kabisa.
Mnyama vibaya mno. Namuelewa Rider. Rider namuelewa mnyama.
Mimi mwenyewe nakataa, lakini kama huyo aliotengeneza ikawa hivyo.
Usiona rimu?
Yes, naiona.
Rimu ile pale babu.
Rider noma.
Rider.
Ila lakini bwana huyu bwana aliotengeneza hiyo gari mpaka ikawa hivyo kajitahidi sana, mimi mwenyewe nakubali. Labda niulize huyo Rider yuko sehemu gani labda.
Rider ndio mimi hapa naongea
Yo Rider.
Na mtazamaji wa Trend TZ, leo tuko hapa na mwenyewe mmiliki wa gari ambayo tulikuwa tunaonyesha hapo mwanzoni, ambayo ilikuja hapa ikiwa na hali mbaya kwa Rider na ikawa upgraded, ikarekebishwa, ikawa repaired na sasa hivi iko vizuri kabisa. Habari?
Safi.
Jitambulishe, unaitwa nani na kinini hasa kilitokea kipindi mpaka gari yako ikawa na hali ile?
Okay, kwa majina naitwa Samuel Tela. Nilipata ajali maeneo fulani hivi ya Tarime. Of course ilikuwa ni ajali mbaya sana. Kwa hiyo baadaye nikamtafuta bwana nani ya hii ni kwa sababu baada ya kuona kazi yake katika mambo ya Instagram na nini, kwa nami nikavutiwa naye. Nikampigia simu, akaniambia mpaka aione gari kwanza. Basi nikamtumia picha na video na nini. Ikafika hatua nikabeba gari kutoka Tarime Mwanza mpaka Dar. Ya, ikafika, ikapokelewa usiku, asubuhi nikaja tukaongea naye, vitu vingine vikafuata. Lakini ilikuwa ni ajali mbaya sana. Yeah, lakini gari ndio iliumia vibaya vibaya kama mnavyoona kwenye picha ambavyo za nani za mwanzoni, lakini gari iliumia vibaya sana. Yeah.
Na kitu ambacho kimeshangaza kidogo watu ni kwamba kuona kwamba ajali ulipata Tarime, ukaamua kuleta gari moja kwa moja mpaka Dar es Salaam. Je, labda ulimwamini vipi Rider ukaona kwamba huyu ni mtu sahihi kabisa na gari yako ukileta hapa itakuwa mahali sahihi?
Unajua watu wanasema kwamba kizuri kinajiuza. Sawa? Kwa nilivyokuwa nikitembelea page yake ya Insta nilikuwa naona kazi zake anazozifanya kwa sababu anafanya na watu maarufu pia. Kwa mfano kama mtu anapeleka kazi yake pale na unaiona before and after.
Na mtazamaji, Mr. Taylor hapa kwa Rider leo alikuja na mkewe, kwa hiyo tunataka pia naye pia atupe comment yake kuhusiana na jinsi alivyoona muonekano wa gari tokea ilivyopata ajali na sasa hivi jinsi ilivyo. Naam, Mrs. Taylor, habari?
Sawa.
Unazungumziaje muonekano wa gari sasa hivi jinsi ilivyo na hapo mwanzoni?
Yeah, tunashukuru kwa sababu imekuwa nzuri tofauti na ilivyokuja. Yeah.
Na ni kitu gani kwa jinsi ulivyoiona kimekuvutia zaidi sasa hivi tofauti na pale mwanzoni ilivyokuwepo kabla haijapata ajali?
Hata rangi pia na vitu ambavyo vimewekwa. Yeah, imekuwa yani kama imenunuliwa mpya, sio vile ilivyokuwa.
Na pia vile vile unazungumziaje huduma ya Rider? Je, unahisi kwamba mmeo alifanya uchaguzi sahihi kabisa kuleta gari hapa?
Yeah, amefanya uamuzi mzuri kwa sababu kitu kimetoka kitu kizuri. Tunashukuru kwa huduma.
Sana. Naam, tunarudi kwa Mr. Taylor mwenyewe. Naam brother.
Yes, niambie kaka.
Bwana, vipi sasa unazungumziaje kuhusiana na swala zima labda kwa gharama ulizotoa na huduma uliopatiwa, unahisi kwamba viko sawa au ni vipi?
Yeah, yani vinaendana kabisa. Wakati mwingine yani kile ambacho unakitegemea yani kinazidi kiwango. Yeah. Yeah, kwa of course yani kazi ni nzuri, haina nani. Unajua kuna gereji zingine ukienda yani kama vile wanababaisha.
Lakini hapa kiukweli huduma nzuri, yani kila kitu ni quality. Yeah, hawana ujanja janja sana.
Kwa hiyo kwa jinsi ulivyotoka kutoka Mwanza mpaka kuja Dar es Salaam, umeridhika na huduma ulivyoipata na ulichokuwa una expect kitatokea ndicho kilichotokea?
100%.
Sawa.
Yeah, 100%.
Na unamwambiaje mwenye Rider?
Raila, kazi nzuri kiongozi.
Mimi bwana aliniahidi zawadi, nasubiria zawadi yangu hapa.
Yeah. Endelea hivyo hivyo.
Naam, ukiwa kama moja kati ya watu ambao mmeshuhudia kuanzia gari ilivyokuwepo tokea kipindi imepata ajali mpaka sasa hivi, una lipi la kuzungumza?
Kusema kweli, yani kwenye rangi pia iko vizuri, yani rangi imenyooka, iko smart mshikaji.
Sawa sawa.
Lakini pia hata ukiangalia kwenye muda pia, yani iko vizuri na muda. Ikwambia wiki 2 basi ishu ambayo imetiki, ikwambia wiki 3 kutokana na mazingira ya gari yako ilivyokuwa. Jamaa iko smart.
Naam. Kwa muonekano huu hapa mpya wa gari jinsi ilivyo, ni kipi hasa sana sana wewe ulikuwa huja expect kabisa kwamba Rider anaweza akakifanya na ukakikuta kama surprise katika gari sasa hivi?
Gari ilivyonyoka mse, gari ilinyoka, gari ilikuwa mbaya. Ukitazama hivi huwezi kusema kama gari yani ilikuwa kuna kukata.